Unajua soka la pale nchini Ujerumani mwaka 1925 na kipindi kile cha COVID 2019-20 ndio kipindi ambacho mashabiki wake wa soka hawakuenjoy soka.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio kipindi ambacho katika historia ya soka pale nchini Ujerumani mashabiki walikuwa hawakupata nafasi ya kuingia viwanjani.
Si walikuwa quarantine, eh?
Ile ya corona, lakini 1925 pia kuna jambo lishawahi kutokea. So unajua unavyoenda uwanjani kama uwanja wa Allianz Arena ule ambao unaweza kubeba mashabiki 75,000 afu kucheza bila mashabiki na kuwa kama engati.
Sio sawa. Haiji.
Asa kuna utaratibu ambao umesababisha mimi nikaangalie sana kule Ujerumani, kwa sababu unajua kwa mfano kuna klabu ya Union Berlin ambao hapo pale Berlin nchini Ujerumani wampoteza mechi 12 mfululizo kwenye michuano yote ambayo wanacheza hadi hivi sasa, na wanachanachana sana majamvi ya kina Brown Brown.
Ndio. Hatari sana mzee mwenzangu. Da.
Sasa wale jamaa licha kwamba wampoteza mechi 12 mfululizo, bado mashabiki wao wanafia timu. Yani game zikiisha wanasogea kule kwa mashabiki, wanasalimiana, jamani fresh, mpira una matokeo matatu, maisha yanabidi.
Yaendelee.
Tunasogea pale jijini Dar es Salaam kuna kodimba la Uhuru, wenyewe wanapaita shamba la bibi, uwanja ambao unatumika na timu ya manispaa ya Kinondoni, si wengine ni klabu ya KMC. Kitengo chao cha habari na mawasiliano wameupiga mwingi kwenye aina ya mfumo ambao wamekuja nao. Gemu ikishaisha baada ya dakika 90, wachezaji na benchi la ufundi wanaenda kwa mashabiki. Kinachukuliwa kile kispika cha sumia panya sumia panya, mchezaji mmoja anaongea na wale mashabiki, na mchezaji ambaye wanachaguliwa anakuwa Tepsie Evans.
Wewe. Ah.
Asa mechi yao iliyopita kuna kuelekea soka Tanzania bara walipasuka.
Ndio, nakumbuka.
Asa watu wakawa wanasubiri jamaa watafanya ambacho wao wanakifanya.
Ilikuwa na Dodoma ile.
Ah.
Kila usafi Tepsie Evans na jopo lake, jamani, sisi watu tunawafunga lakini wao wametufunga,
Leo.
maisha yanabidi yaendelee.
Ndio anasema yule bwana mdogo.
Nikaipenda sana, inang'ata sana. Inawezekana kuna siku moja ule utaratibu utafanyika ili ile klabu ya KMC ikiwa na mashabiki wengi sana. Unajua ile inawafanya mashabiki wa feel kwamba hii timu yetu.
Sawa.
Nafikiri jambo zuri sana, hata klabu kubwa pia zingeiga, ikiwemo Simba jana ingefanya ile juzi ile Simba ingefanya.
Kibe. Hivi KMC walipopigwa 5 na Yanga walifanya hivyo kumbe?
Walifanya. Natakiwa pia kufuatilia hilo.
Wewe Kibe.
Wasitutanie.
Sawa, chimboni. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ametangaza jeshi ambalo linaenda kucheza michezo miwili ya kuwania kufuzu kwenda kunako fainali za michuano ya kombe la dunia. Amerejea nyota Faisal Salum, taenda kuliangaza hilo kwa undani. Ligi ya soka Tanzania bara jana imeendelea kwa michezo miwili kupigwa pale Lake Tanganyika Kigoma, watu wanajichukulia tu alama tatu.
Mashujaa.
Lakini kuna komedani za kimataifa. Chelsea wenyewe wanasema kikubwa jana wamemsimamisha Spurs. Hakuna unbeaten nchini Uingereza hadi hivi sasa. Mashabiki wa Arsenal na mashabiki wa vingine wamefly. Leo hii ni usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kama mlango haukuhusu unaonyeshwa pa kutokea. Dakika 270 bila ushindi. AC Milan wana kazi leo hii. Labda wataenda kujipapatua.
Ni kweli umeamua kuto kunipa maua yangu juu ya Tottenham pamoja na Chelsea jana. Unanikosea sana mtoto mdogo wewe.
Mtoto mdogo. Jana odds yako ilikubali bwana.
Hatari. Hatari sana.
Jana bwana, jana yule Jackson amepiga hat-trick magoli matatu, lakini mashabiki wa Chelsea bado wanamlaumu.
Kwamba ukustahili kufunga matatu, ilitakiwa iwe zaidi.
Tutamwangaza chimboni.
Muhuri wa Moto.